Election ya chama ya UDA ni mwezi ujao, mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa January 2026, katika maeneo 20, counties 20 ndani ya Kenya, zile ilikuwa ambazo bado hakujafanywa uchaguzi. Na sasa hii tuko katika process inaitwa sensitization, ili tunaenda katika zile county ambazo zitakuwa na huu uchaguzi, kuelimisha na kuhamasisha watu ili waweze kujihusisha kikamilifu na kujiandikisha kama wagombea katika hii election na kujitayarisha kabla wengine kwenda malikizo na kwenda katika nafasi zao za sherehe. Kwa hivyo hiyo ndio ile process tunaichukulia saa hizi.
We are here today because of the grassroots elections, the sensitization which the UDA party have done to us. And I'm urging all the UDA and the residents of Kericho County that we got to register as UDA members so that we come for the grassroots elections and we vote for UDA party leaders. So I'm urging all of us, especially the youths and the women in the ground, that we got to register this so that we come and support our party leader. This time round, we are very much happy because we are getting the leaders from the grassroots. We are not getting appointive leaders. We are getting a leader who is being elected by the people. So I'm urging all of us that we got to be members of UDA.
Thank you very much, SG, because you have really given us a leeway and an opening on how we are going to conduct this. And according to what the whip has requested, that we need a chart so that it will guide all of us on the positions and how we are going to vote. So it's also my request that you give us a chart so that when you are going round, we'll be showing people and educating them on how we'll vote. We are really behind UDA, and I'm urging all the residents of Kericho County to come out in large numbers and let's support our party. We are happy that this time round, unlike the other time that you were doing elections of the party, I remember when we were doing the URP elections, we didn't do it to the national level. And I'm happy that we are going to do this to the national level so that we'll be having officials from the grassroots to the national level.
Tunashukuru wageni wenye walikuja hapa leo Kericho, tumeshukuru hawa, lakini kitu ya maana zaidi yenye nimejifunza leo, tunataka vijana wetu wakate kura kitambo ifike 2027, kila mtu hapa Kericho lazima akuje apige kura. So kila mtu hapa Kericho, we want each and everyone a register akuwe voter Kericho County.
Haya, election ya chama.
Alishika yote.
Everyone picha ni ana.
Ule alishika yote. Mimi nakwambia yule mtu ako na kila kitu. You understand?
Tena.